Kuwepo kwa ongezeko la ukosefu wa ajira hapa nchini kumetoa fursa kwa watu wa rika tofauti kujiajiri na kufanya ujasiriamali ambao ni chachu kubwa ya kupunguza tatizo la ajira na wananchi kuwaletea maendeleo ili kufikia malengo endelevu ya Tanzania. Ongezeko la watu kujiajiri kwa kufanya ujasiriamali kumekuwa ni kivutio kwa watu wengi kukimbilia kufanya ujasiriamali ili kujikimu katika maisha yao ya kila siku, lakini kumeibuka na changamoto mbalimbali zinazowafanya wajasiriamali hao kushindwa kufikia malengo yao licha ya kujishughulisha na kazi mbalimbali za kila siku katika kutafuta mafanikio.
Mimi ni machinga. Hii ni sehemu yangu ya biashara. Hii ndio kila kitu kwangu, ndio inaendesha familia yangu, inaendesha kila kitu changu. Naomba serikali, machinga sisi wadogo wadogo tuangaliwe.
Tunaiomba sana serikali yetu tukufu iweze kutusikiliza sisi wamachinga wadogo wadogo, iliyotupangia mazingira yake maeneo husika.
Tulikuwa tunaomba mikakati iwekwe, watuwekee mazingira rafiki, watuwekee paa na watu, naamini kwamba wakisha tuwekea mazingira rafiki watu watajaa huku kufanya biashara zao.
Changamoto ni nyingi ambazo tunakutana nazo sisi kama wajasiriamali wadogo wadogo. Right, kama tungekuwa tunapata mikopo ingekuwa ni rahisi sana hata mfanyabiashara mdogo mdogo kujikwamua na yeye akapanda ile geji ndogo akafikia kwenye geji kubwa, at least angejikwamua, lakini muda ni mrefu wa kupata mkopo na unaweza usipate kabisa.
Ninachokifanya mimi ni kujiwekea akiba, kwamba kile ninachokiuza ile faida inayobakia naiweka akiba, ndio inayonisaidia. Kwa sababu nikiangalia kiwango ambacho nisema nikope kwa biashara yangu, inakuja changamoto kwenye hasa kwenye zile riba. Riba zinakuwa katika viwango vya juu sana ambazo zinawafanya wafanyabiashara wa hali ya chini wasiweze kuzifikia ndoto zao. Kwa hiyo unakuta kwamba wanatumia hiyo hiyo mitaji yao midogo midogo kuweza kujiwekea akiba ndogo ndogo kuweza kutunisha sehemu ya biashara yao kuifanya iendelee.
Kuwepo kwa changamoto hizo kumetajwa kuwa ni sababu kubwa ya wajasiriamali walio wengi kushindwa kufikia malengo yao kutokana na ukosefu wa elimu ya fedha ambayo ingewasaidia kuweka akiba pamoja na kuendeleza biashara zao.
Tumepata elimu ya kifedha, tunashukuru sana. Naweza nikatunza akiba yangu kwa maisha ya baadaye.
Elimu hii ni nzuri, itatusaidia baadaye tutapokuwa tuna shida, maana binadamu hatujui mbeleni tutakuwa tuna shida gani.
Utunzaji wa akiba ni muhimu sana kufundishwa kwa wanafunzi, maanake tunajua kwamba wanafunzi ndicho kizazi cha kesho. Na pia tunaishukuru serikali yetu kwa kuweza kuruhusu wao kuingia katika shule zetu, wao kuidhinisha vitabu vinavyotumika katika shule zetu kuwafundisha wanafunzi kuhusu utunzaji wa akiba.
Ili kukabiliana na changamoto ya kushindwa kufikia malengo yao, wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wakiwemo wafanyakazi katika taasisi mbalimbali za serikali na binafsi wameshauriwa kupata elimu ya kutunza fedha ili waweze kujiwekea akiba itakayowasaidia kuendeleza biashara zao na kutengeneza maisha yao ya baadaye.
Kauli mbiu ya kilele cha wiki ya uhamasishaji kwa mwaka huu, kuwa mwelevu, weka akiba au Be Smart Save. Kauli mbiu hii ni ya kuhamasisha wananchi ili kuweza kujiwekea akiba, kwani hujui Mwenyezi Mungu atakuita lini. Natamani kuona ile misemo ya ponda mali kufa kwaja ikaondolewa kwenye misamiati ya Tanzania. Inaturudisha nyuma, hatuwezi kusoma elimu ya fedha wala kuitumia vizuri, kwa sababu wananchi wengi wanafikiria ni wakati wa kuponda mali badala ya kujiwekea akiba zao.
Katika kuwapatia elimu ya fedha, serikali imeshauriwa kutengeneza mtaala wa elimu ya fedha kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuo ili kuwajengea uwezo watoto wakiwa wadogo kufahamu namna ya kutunza fedha, jambo ambalo litasaidia kuondokana na ukosefu wa ajira pamoja na kuondoa umaskini kwa wananchi.
Kupitia hii nipende kutoa wito kwa jamii na wananchi wote kwa ujumla kujiunga na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS, au wananchi waliopo ambao wana umri kuanzia miaka 18 kuendelea, lakini shule ziendelee kuchukua hichi kinachofunzwa na wenzetu kuhakikisha kwamba tunawajenga watoto toka huku chini kujua namna gani ya kujitegemea, kujitengenezea future yao.
Wanafunzi watakuwa wanaweza kujifunza masuala mazima ya uwekaji akiba. Tukiwa tuna maana kwamba tunataka kumwandaa kijana akiwa na umri mdogo ili baadaye aje awe na adabu na fedha, ajue jinsi gani ataweza kuitumia fedha, ajue ni mambo gani ya msingi ya kuyapa kipaumbele katika maisha yake na mambo gani ambayo sio ya msingi ya kuyapa kipaumbele.
Katika kupunguza umaskini kwa wananchi wake, serikali iliweka mikakati ya kila halmashauri hapa nchini kutenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana, wakina mama, watu wenye ulemavu ili kupunguza wimbi kubwa la umaskini kwa wananchi wake.
Umoja wa Mataifa ulikuja na malengo ya maendeleo endelevu 17, yani Sustainable Development Goals, ambayo ndani yake ni kuondoa umaskini kwa njia mbalimbali. Lakini serikali yetu kwa kutambua hilo iliungana na mataifa mengine kutengeneza na kuratibu mifumo ya utoaji wa elimu ya fedha na elimu ya fedha jumuishi ya Tanzania, yani Financial Education and Financial Inclusion Frameworks.
Serikali ya Tanzania kwa kuona umuhimu wa elimu ya fedha imeanzisha juhudi mbalimbali zikiwemo kujenga miundombinu ambayo inaelekeza namna ya kushughulikia suala la elimu ya fedha. Kwa sasa serikali inatekeleza muundo wa kuwawezesha Watanzania wote waweze kuingizwa kwenye muundo wa matumizi shirikishi ya huduma na mazao ya kifedha. Nia na madhumuni ya miundo hii ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2022 zaidi ya 75% ya Watanzania wote wanatumia huduma za kifedha.
Ili kusaidia serikali katika kuwahudumia wananchi wake kuondokana na umaskini, taasisi mbalimbali za kifedha zilipata nafasi ya kutoa elimu na mikopo kwa wajasiriamali na wafanyabiashara na hata wafanyakazi wa taasisi za serikali pamoja na binafsi, lengo likiwa ni kuhakikisha malengo endelevu ya taifa yanafikiwa kwa kupunguza umaskini kwa wananchi.
Elimu lazima uitoe. Tunachokifanya, tunatoa elimu kwa mkopaji kwanza. Maana yake tunapompokea ofisini kwanza tunamtambua, lakini pia tunatoa elimu juu ya mikopo tunayoitoa, tukimwelezea namna ambavyo tunatoa mikopo, lakini pia umuhimu wa mkopo, na pia atambue njia sahihi ya kufanikiwa katika marejesho. Kwa hiyo nadhani ni waombe wale ambao wanahisi kwamba biashara inaweza ikaenda kwa mzunguko wa bila kuweka akiba, wakati mwingine unaweza ukakwama na mambo yakaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo akiba zile zinakuwa zinasaidia sana na ni muhimu sana. Kila mmoja anafikia katika malengo yake kupitia ile mikopo, lakini pia tunawasaidia kiuchumi, tunasaidia pia nchi kufikia katika uchumi unaokusudiwa na Mheshimiwa Rais.
Kuwepo kwa mikopo kutoka halmashauri pamoja na taasisi mbalimbali za fedha zinazowezesha wajasiriamali kupata mitaji, serikali iliunda Baraza la Taifa la Uwekezaji kwa Wananchi Kiuchumi ambalo linasimamia sera za uwezeshaji wananchi kiuchumi ikiwa ni pamoja na uwekaji wa akiba.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, taasisi ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ina majukumu ya kusimamia utekelezaji wa sera ya uwezeshaji. Taasisi yetu ni kuhakikisha watu wanakuwa na tabia ya kuweka akiba. Mimi naamini kabisa kitu ukifundishwa wakati ukiwa mdogo utakuwa na matokeo mazuri sana ukija kuwa mkubwa. Watu wengi wakipata fedha zinawasumbua, hawatulii mpaka ziishe. Kwa hivyo ukiwa na watoto umewafundisha tangu wadogo namna hii ili waanze kuwafungulia akaunti wakiwa wadogo.
Mfumo huu wa ujasiriamali, ukopeshwaji kutoka taasisi mbalimbali za fedha pamoja na serikali ulitumika nchini Ujerumani na kupata mafanikio makubwa ya maendeleo kiuchumi.
And it is the development arm of the Sparkassen Finance Group, which has proven its success for over 200 years in Germany. Today, the most important player in retail banking nationwide. Enabling people in our partner countries to access financial services, we aim to create opportunities that will allow them to leave poverty behind.
May bring some inspiration for all of us for future financial education activities in World Savings Weeks. And as Mwanza is not far from neighboring countries, maybe you're also interested to know how others celebrate World Savings Week in Eastern Africa.
Makala hii imeandaliwa na Idi Mumba. Endelea kufuatilia Global TV.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5. Inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.